Yaani wewe ukija ukiniambia mimi nikisema mathalan maulidi ni masala yana khilaf baina wanachuoni. Na naweza kupa msururu wa wanachuoni umuman, yani kwa ujumla wanajulikaniwa ni katika Ahlus Sunna wal Jamaa.
Naam.
Wewe kwa sababu ya mikao, kwa sababu ya kwamba hutaki kufungua akili yako, umeifunga, hutaki kusikia, hutaki kuona, hata mara moja ukasema acha nifungue kitabu niangalie. Mimi sijakwambia maulidi yafaa. Wewe umeshindwa kuvumilia kukuambia maulidi yana khilafu. Hapana bana, yana khilafu ni bid'a. Maana kuna khilafu nini? Ni masala ambayo yani yakubalika khilafu. Wengine wakwambia ndio khilafu, si kila khilafu. Sasa kama wewe uliozaliwa juzi waweza kujua kwamba si kila khilafu. Kwani wale waliokubali maulidi kwamba yafaa hawakujua kwamba si kila khilafu?
Washajua.
Sasa kwa nini wewe mimi nikusikize wewe wa leo wakati kuna watu waliokuwa kabla yako wasomi kukuliko waliokubalika dunia nzima kwamba ni maulama, nisiweze kukubali kwamba pia khilafu yao baina yao na wengine ni mu'tabar?
Si kama mahizbi. Mahizbi watu wa ajabu sana. Waweza kumuona mtu hizbi ajifanya apinga maulidi na nini na hakuna kitu kama bid'a, na ukamkuta hizbi mwingine akwambia ni masala khilafia, kwa lazima tuheshimu wengine. Kama wewe ufanye, wewe ufanye, wengine waacheni wafanye. Yote hii kwa sababu yeye waimba, sababu yeye ni mwimbaji. Kwa hivyo atambua na wale watu wa maulidi, mbona na wewe waimba? Maana tofauti iko wapi? Wewe waimba kama wao. Kwa akaona hapa acha niseme khilafia, si mfahamu? Kuna ikhtilafu. Dajjal afuatwe ama sifuatwe? Kuna ikhtilafu. Wanaotaka kumfuata Dajjal wamfuate, hawataki wasimfuate. Watu waishi one love, sio? Na wale mahizbi wenzake wale hawamwambii kitu. Hakuna hata mmoja atasimama mwambie kuwa wewe bwana hivyo ulivyosema makosa. Na hapa ndiyo kuna ubaya wa uhizbia, kuwa mtu wao hata akafanya shirki pengine wakamwangalia tu hivi na pengine akatetewa. Yule waladu dudu, si yule ni Mauritania, si na Muhammad waladu dudu, wallahi hadha dudu, hadha du dudu du kweli. Akasema kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amefanya makosa makubwa, hakuandika, yani kama maneno ya Kishia. Kwa vile ni ikhwani, bali ni katika wakubwa Ikhwan Muslimin, maulama wa hukumu hili jambo kuwa ni kufuru na zandaka, ni jambo baya tu, alitubia hili. Wao wasema hakukusudia hivyo, ankusudia hivi na vile, kwa sababu ni hizbu yao, ni kundi lao. Lakini salafiyun la wallah, alhubbu lillah walbughdhu lillah. Ukimpenda mtu mpende kwa ajili ya Allah, na ukimchukia umchukie kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa ajili ya chochote kile.